Mbali na hayo, Waziri wa Vyama vya Ushirika Wycliffe Oparanya amepanga kufufua kiwanda cha Mumias kwa lengo la kuunda nafasi nyingi za ajira katika kaunti ya Kakamega. Hatua hii inalenga kuboresha uchumi wa eneo hilo na kusaidia kuinua maisha ya wakazi kwa kutoa ajira zaidi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, Waziri Wycliffe Oparanya alieleza kuwa kufufua viwanda vya eneo hilo ni jambo la kipaumbele kwa sababu ya umuhimu wake katika kuinua uchumi wa jamii. Alibainisha kuwa viwanda vina uwezo mkubwa wa kuleta maendeleo ya kijamii kwa kutoa ajira nyingi, hususan kwa vijana ambao wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa ajira. Oparanya alisisitiza kuwa kufufua viwanda vya Mumias ni njia muhimu ya kukabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana katika eneo la magharibi na maeneo ya jirani. Alieleza kuwa viwanda vikiwa hai tena, vijana watapata nafasi nyingi za ajira, hali itakayochochea ukuaji wa uchumi wa eneo hilo.
Zile cooperatives ambazo zilikuwa huku zote zimekufa. Cooperatives zile zimepaki ni kule Mount Kenya, kule kwa Kisii, na hizo sasa ndio zinasaidia watu wa kule. Nataka tuje hapa tufufue, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo inaweza kuleta mali kwa watu wetu. Ndio sitaki tena vijana kuwa kuna wanakimbia huku huku ati unatafuta kazi. Wewe mwenyewe unaweza kujiandika, kufanya kiajiri mwenyewe. Tayari nimemuita ule mwenyewe, ule investor wa Mumias Sugar amekuja kwa ofisi yangu, tumeongea mambo mengi, nimemwambia nataka hii factory irudi mahali ilikuwa.
Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imejitolea kufanya kila juhudi kuhakikisha viwanda vya Mumias vinarejea katika hali ya uzalishaji. Waziri Oparanya alihakikisha kuwa mipango imewekwa ili kuhakikisha vijana wanapata ajira ambazo zitaboresha maisha yao na kusaidia kuinua ustawi wa jamii kwa ujumla. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.